Uhali gani ndugu yangu Mtanzania popote pale ulipo, kutokea jijini London nchini Uingereza, ni mimi mtangazaji wako najulikana kwa jina la Bwana Mziwanda. Leo nitakuletea, tutakwenda kufanya uchambuzi mdogo kabisa kutoka katika medani hizi za mambo ya siasa. Mbele yako hapa katika hii mashine yangu mpakato, nimejaribu kupitia matukio mbalimbali ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Nitakwenda kuzungumzia swala hilo, lakini pia nitazungumzia kidogo sana, nitatoa ushauri fulani kwa bunge ambalo ndio limemwajiri mheshimiwa, limempatia ajira Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kile ambacho kimeweza kufanyika, ule mswada ambao umetolewa na Mheshimiwa Msukuma. Hakika Tanzania tukisimama kwa pamoja tunaweza. Kwanza basi, kabla ya yote, kwanza niwapongeze mabalozi wetu ambao wanatuwakilisha, wanawakilisha Watanzania wote katika mataifa mbalimbali, hasa balozi wa Marekani ambaye balozi wa Tanzania nchini Marekani ambaye alitoka wazi wazi na kwenda kupambana na Mheshimiwa Tundu Lissu na kuweza kupangua hoja ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akiziaminisha dunia na ni hoja za uongo. Lakini kama hili halitoshi, pia napenda kumpongeza kabisa Daktari Asha-Rose Migiro, balozi wa Tanzania nchini Uingereza pamoja na visiwa vyake. Yeye kwa pamoja kwa weledi wa hali ya juu ameweza kuwakutanisha Watanzania na kuwaweka pamoja, na bado anaendelea kufanya hivyo kila itwapo leo. Na baada ya tu kusema hayo, basi moja kwa moja nirudi kuzungumzia matukio ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa nini nimemchagua Tundu Lissu? Kuna mambo ambayo yanazungumzwa sana, lakini leo nataka nimhusishe Tundu Lissu kwa namna moja au nyingine, kulingana na zile hisia ambazo zipo, hasa kutokana na kile ninachokiona. Nataka niseme ni hisia zangu kama mwananchi huru, na mimi sina itikadi ya chama chochote cha siasa. Matukio ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Tundu Lissu ni matukio ya hatari. Sifa za uhaini sijui ni vipi, ni zikoje, lakini nahisi even hii inaweza ikawa ni moja ya sifa kati ya sifa za watu wa haini. Sasa basi, katika mataifa yaliyoendelea kama kwa mfano hapa nchini Uingereza, kuna aina mbalimbali za raia kupewa ukaazi, kwa raia yote muhamiaji kupewa ukaazi wa moja kwa moja katika taifa hili. Na moja ya njia ambazo zinatumika na wengi sana inaitwa asylum seeker. Leo nitakwenda kuizungumzia hiyo asylum seeker. Kwa nini naizungumzia hiyo? Ni njia pekee ambayo inaweza kumpa mtu ukazi ikiwa kama ameweza kuleta uthibitisho ama a concrete evidence inayoweza kumfanya kuonekana kwamba huyu mtu atakaporudi kwenye taifa husika, either anaweza kudhurika ama anaweza kupoteza maisha yake moja kwa moja. Kwa hiyo under Human Rights Act, Waingereza wanakupa wewe ukaaji. Nazungumzia Waingereza ama Ulaya hii ikiwemo Ubelgiji, Ujerumani, Ufaransa na nchi zingine zote za Ulaya. Sasa watakupa wewe hifadhi aidha kama ni ya kisiasa ama ya kitu kingine chochote. Mara nyingi watu wametumia njia za ushoga wakisema maisha yao yako hatarini kwa sababu nchi zao hazikubaliani na mambo ya ushoga. Limezungumzwa na watu tumeshuhudia wakipewa ukazi. Wengine wanasema walikuwa Mungiki, wakaja hapa hawawezi kurudi nyumbani kwa sababu wakirudi nyumbani watauawa, wamepewa ukazi. Wengine hata wanajaribu wanasema sisi tumetoka nchini kwetu hakuna amani. Kwa mfano ndugu zangu wa Somali, hata Zanzibar ilipotokea kipindi cha mwaka 94, 95, 94, 95 kama sikosei, baadhi ya watu walikwenda kusema nyumbani hapako sawa, tukirudi tunaweza tukauawa. Sasa hayo ni baadhi, sasa hiyo ni asylum seeker. Na unapopewa asylum seeker haimuhusu mjomba, shangazi, bibi, ama haihusu ukoo, inakuhusu wewe binafsi na mtoto wako na mkeo, wewe na familia yako. Sasa hii ndio asylum seeker. Sasa nataka niwaambie ninachokiona kwa huyu mheshimiwa. Huyu mheshimiwa ametelekeza jimbo lake kwa zaidi ya mwaka.
Amekuwa attacked mwezi wa 7, eh? Na niweze kusema tu ametekeleza, amepoteza muda mwingi nje, hasa kwa lengo la matibabu, akiwa nje ya jimbo lake. Wanasingida hawana watu hawana mtu wa kuwasemea Wanasingida bungeni. Moja, yeye anapoulizwa swali ambalo ameulizwa mara mbili, na mkitaka mkaangalie, ameulizwa alipokuwa kwenye kipindi cha Hard Talk, aliulizwa, "Are you expecting to go back home soon?" Or oh no, aliulizwa, "Will you go back to Tanzania? Will you go back to your country?" Na akasema anasubiri ripoti ya madaktari. Jana akiwa mbele ya Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Marekani, akaulizwa, "Unategemea kurudi Tanzania?" Jibu lake ni moja, inategemea, ninasubiri ripoti ya madaktari, checking yangu nyingine itakuwa ni tarehe 20 ya mwezi huu wa pili mwaka 2019. Ni maneno ya huyu bwana Tundu Lissu. Sasa mimi nataka niwaweke wazi. Nataka niwaweke wazi katika jambo moja. Sawa. Fikirieni. Kwa nini taarifa, ripoti ya madaktari ihusike wakati tu wa Tundu Lissu anapotaka kurudi Tanzania? Kwa nini ripoti ya madaktari haihusiki wakati Tundu Lissu anasafiri kutoka Belgium kwenda Germany? Kwa nini ripoti ya madaktari haihusiki wakati Tundu Lissu anasafiri kutoka Belgium kwenda Uingereza? Kwa nini ripoti ya madaktari haihusiki wakati huyu huyu Tundu Lissu anatoka Belgium kwenda Amerika? Kwa nini ujiulizi? Tujadiliane sasa mimi na wewe. Kwa nini hujiulizi? Kwa nini ripoti ya madaktari inatajwa tu punde anapoulizwa swali linalomhusisha naye kwenda nyumbani? Sichelei kuamini kwamba kama hajakuwa asylum seeker, basi anatengeneza mazingira ya kiushahidi kuwa asylum seeker kamili. Na hiyote mazingira haya ya kiushahidi yanaonekana, kwa sababu taarifa za uongo anazotoa ambazo si za kweli ni shida. Hili kama halitoshi, Watanzania situjiulize basi, taasisi ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu anaifanyia kazi, nazungumzia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hii taasisi haina fedha za kuweza kuhudumia matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kipindi chote hiki ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu amekaa kwenye matibabu nchini Ubelgiji. Moja. Pili, vyanzo vya biashara vya Tundu Lissu, vyanzo vya mapato vya Tundu Lissu havina uwezo vya kumfanya Tundu Lissu aweze kufanya hizi ziara zote, ukijumlisha na ule mshahara wake aliokuwa anapewa na bunge kabla haujakatwa, kabla haujasimamishwa. Hauwezi ukakidhi kumsafirisha Bwana Tundu Lissu kupeleka waraka wake huu wa uchochezi, wa uchonganishi katika mataifa yote aliyopita. Sasa swali, nani yuko nyuma ya mgongo wa Tundu Lissu na kwa sababu zipi? Tunajiuliza tu. Alafu baada ya hapo tukishapata majibu, yeah, unachukua ya kuambiwa unachanganya na ya kwako, alafu unaenda. Wakati yeye anatengeneza mazingira haya, akaulizwa na huyu dada Jennifer, akaulizwa na huyu dada Jennifer huyu, akaulizwa plani yako, huyu what is your plan? Nini kifanyike? Kitu gani kifanyike? Tundu Lissu akashauri Ni sasa jukumu la wakubwa kusikia na kuikatia misaada nchi ya Tanzania. Yani anazungumzia Europe, yani Ulaya pamoja na Amerika, wakate misaada yao kwa taifa la Tanzania. Sasa misaada ikishakatwa, ingawa saizi Tanzania imepunguza kiwango cha kupewa misaada kwa sababu wanajitegemea zaidi. Sasa misaada ile ikishapunguzwa, anayeathirika ni nani? Ni wewe kutoka kule Manyoni, Singida, Itigi, Kiomboi, Isanzu, ama ni Tundu Lissu na familia yake? Bila shaka unayeathirika ni wewe ambaye mpaka sasa hivi unaiona hiyo athari kwa sababu huna mtu wa kukusemea bungeni. Na afadhali kwamba huyu mtu angekuwa kitandani ungeelewa ni mgonjwa, hayuko tena kitandani. Kwa nini asije kukusemea wewe bungeni ambaye unahitaji maji, unahitaji barabara, unahitaji umeme? Anazunguka akikata mitaa kwenda katika mataifa ya watu kuzungumza vitu visivyokuwa na maana. Sasa ifike wakati Watanzania tufungue macho yetu na masikio. Mimi nataka kumaliza, sitaki kuzungumza mengi. Nimesikia Mheshimiwa Msukuma amezungumzia kila alichozungumza bungeni na Mheshimiwa Spika. Mimi pia kwa kweli haustahili kupata mshahara wa kile ambacho hujakifanyia kazi. Kwa kama Mheshimiwa Spika itampendeza, huu mshahara ufutwe. Ukishafutwa huu mshahara, niulize tu swali jingine, kama je, nani atakuwa msemaji wa wana Singida ambao jimbo lile ambalo liko wazi, limeachwa wazi na Mheshimiwa Tundu Lissu kwa muda wa kipindi chote? Wana mahitaji, wanahitaji kuzungumziwa. Je, hakuna sheria inayoweza kuruhusu mkatengua ubunge wa huyu bwana na mkaitisha uchaguzi mwingine, waje wanachadema waadilifu wagombee wapewe? Kama hiyo ndio tatizo. Ama waje wana CCM waadilifu wagombee wapewe, ama waje wana ACT wazalendo wapewe. Naamini kuko na Watanzania waadilifu ambao hawana sura mbili. Sasa kama Mheshimiwa Spika itakupendeza, kama kuna sheria pia inaweza kuruhusu kueliminate ubunge wa huyu bwana, then ifanyike, kwa sababu hauna sick note, hauna taarifa ya madaktari Mheshimiwa Spika, hauna barua kutoka kwa Mheshimiwa Lissu. Sasa cha kufanya ni nini? Huwezi ukaacha wananchi wako wanaendelea kuteseka. Mshahara umetoa, well and good. Sisi Watanzania wote tunakusupport. Na hongera sana Bwana Msukuma kwa kutoa hiyo hoja ambayo imeweza kuwa na mashiko. Lakini pia lifikiriwe pia na swala lake la ubunge. Wananchi wa Singida wanahitaji watu wa kuwazungumzia. Sasa basi, mimi na wewe popote pale tu, yani popote pale ulipo ndugu yangu Mtanzania, utakapopata nafasi tusizungumzie na wala tusishabikie kwa sababu ya mazoea. Tufanye maamuzi yenye ujasiri na yenye faida kwa taifa. Tunazo nyimbo nyingi nzuri za kuimba. Inaweza kusema ni kwamba kwa kipindi cha serikali ya awamu ya tano, serikali za awamu zote zilizopita zimefanya vizuri. Nyerere amefanya vizuri, Mwinyi amefanya vizuri, Mkapa amefanya vizuri, Kikwete amefanya vizuri, JPM naye anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo sasa mimi naomba, ziko nyimbo nyingi za kuimba hasa kipindi hiki cha awamu ya tano. Wimbo wa elimu bure kwa watoto wetu unaweza kuimba muda wote. Wimbo wa flyover tunaweza tukauimba wakati wowote, tukautangaza mahali popote. Wimbo wa Dreamliner zetu hizo tunaweza tukatangaza popote, tukauimba popote. Ziko nyimbo nyingi za kuimba. Sasa mimi niseme tu, baada ya kuzungumza haya, ni wataki wa Tanzania tushikamane na tukae pamoja, na hasa tuwasaidie wananchi wa Singida, kwa sababu mpaka sasa mbunge wao hayupo, na kama kuna uwezekano basi spika kwa mara nyingine maamuzi magumu yafanyike, watu wa Singida wapate mwakilishi kutokea eneo lolote lile.
Aidha atokee Chadema, aidha atokee CCM, atokee ACT Wazalendo, atokee Dovotwa, atokee TLP, atokee chama chochote, atokee CUF, chama chochote, hatutokuwa na tatizo kama Watanzania. Tunahitaji watu wa Singida sasa wapate wawakilishi. Wamekaa wakiwa kwa muda mrefu sana. Habari za huyu bwana zipuuzwe. Baada ya kusema hayo, basi niwatakie jioni njema leo ikiwa ni siku ya tarehe 8 ya mwezi wa pili mwaka 2019 kutokea jijini London nchini Uingereza. Mimi ni wako Mzuanda. Tuwe wote na nikutakie jioni njema wewe Mtanzania popote pale ulipo. Asante sana.